Sehemu ya 32 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Binti Rayana. Sehemu ya 31 tumeishia pale ambapo Geza yuko zaka anapambana na wale watekaji wa mabinti wa rais, akihitaji zaidi kufahamu pale ambapo wamehifadhiwa, na sasa amepewa taarifa kuwa mabinti hao wako katika jumba moja lililopo eneo la Kibamba. Je, atafanikiwa kuwapata mabinti hao? Endelea na sehemu ya 32 ya simulizi hii. Tuanzie kule ufuko wa Coco Beach. Saa 11 za alfajiri, gari aina ya Hyundai yenye rangi ya kijivu iliegeshwa katika ufukwe huo upendwao na watu wengi kubarizi sehemu hiyo. Hiyo ilikuwa ni alfajiri kabisa. Gari hiyo ilifunga breki mchangani na dereva aliyevalia fulana yenye kola ndefu zilizoishia juu ya shingo yake, huku sura yake ikiwa imefunikwa na kitambaa cheusi. Kichwa chake kilifunikwa kwa kepu nyeusi kabisa. Mkononi alishika bastola iliyonata vizuri kwenye gloves zake. Kutoka pale garini, gari nyingine aina ya Vitz ya kaki ikapaki pembeni ya yule jamaa mwenye kepu, akajongea mpaka kwenye Vitz. Wakakutana wale jamaa wanaoshuka kwenye Vitz, wakawa wanateta jambo fulani ambalo halikudumu ndani ya dakika 5 kabla ya jamaa mmoja mwenye kipala kuliendea lile gari la Hyundai. Akafungua mlango wa nyuma na kuingia ndani kabla hajatoka nje tena. Akaifunga milango na kunyosha mkono wake juu na kidole gumba kikatoa ishara ya kuwa mambo yanaenda kama ilivyopangwa. Baada ya kutoa ishara ile, jamaa wa kipala akatokomea majabarini mita kadhaa kutoka pale garini. Yule jamaa wa kepu na wenzake wakaingia garini, gari ya Vitz na kuondoka zao. Gari ya Hyundai ikabaki peke yake pale pale ufukweni. Jua likaanza kuchomoza kwa mbali sana, huku kigiza kiliikaribisha siku nyingine kikaanza kutoweka. Kutoka upande wa kulia wa ufukwe ule kuna wavuvi kama wawili waliojishughulisha na shughuli yao. Wavuvi hao waliojishughulisha na uvutaji wa nyavu yao wakashuka baada ya kuiona gari kwa mbali ikiwa imesimama. Wakajiuliza maswali mengi, kwa nini gari lile limekuja mapema sana ufukweni pale, tofauti sana kama ilivyo kawaida ya watu kuja eneo lile. Kwa mara ya kwanza wakalipuuzia jambo lile, lakini baada ya dakika chache tu ndipo gari za polisi ziliazo ving'ora zipatazo 6 zikafunga breki kali na kwa kasi ya ajabu. Polisi wale wenye vikinga risasi kwa maana ya bulletproof pamoja na elementi za usalama kichwani, bila kuacha sponji za magotini, wakalizunguka gari lile la Hyundai huku mitutu yao ikiwa imetazamishwa mbele. Akatokea polisi mmoja aliyevalia sare tofauti na wenzake na kuanza kulisogea lile gari kwa umakini sana. Katika maswala kama hayo, jambo lolote linaweza kutokea. Ni vyema kujiamini na kujivesha umakini mkubwa pamoja na asilimia ya kuamini kile kitu unachokikusudia ziwe chache sana. Kama walivyo hawa polisi, walianza kulizunguka gari lile kwa kasi sana, huku mmoja wao akiliendea kwa umakini wa hali ya juu, akalifikia na kwa kutumia mkono wake wa kulia wenye gloves na kuanza kuvuta taratibu mlango mpaka ukafunguka. Akawaona wasichana wawili waliolala ndani ya gari lile wakiwa hawajitambui kabisa. Yule askari akafanya hima kuwaita wenzake ambao walifika wakiwa na machela zao mbili, akawapakia wale mabinti. Diana na Marcela walipakiwa ndani ya machela kwenye gari ya wagonjwa ambayo iliambatana na gari hizo za polisi. Ikageuza kwa kasi na kuondoka eneo lile ikisindikizwa na gari za polisi mbili. Askari waliosalia wakalikagua gari, lakini hawakukuta kitu chochote. Hawakujua kama kulikuwa na mtu anawachola kutoka kwenye majabali pale ufukweni. Gari ya wagonjwa iliyowabeba mabinti wa rais ikachukua uelekeo wa hospitali ya Aga Khan, huku ikiwa mwendo wa kasi sana. Gari zote zilikaa pembeni kuipisha gari hiyo ichukue nafasi yake, na kweli kama nusu saa baadaye ikafunga breki katika hospitali hiyo, na wauguzi waliopewa taarifa ujio wa gari hiyo wakafanya kazi yao mara moja. Hazijapita dakika 10, msafara wa rais ukiambatana na rais wa Rwanda ukaingia hospitalini hapo. Wote walichanganyikiwa mno. Kinaendelea nini? Rais Noel Mkokwacha akauliza, ili hali jasho likimvuja na hofu kubwa ikimtanda. Tulia moyo mheshimiwa, mambo yataenda sawa tu. George Mbasho akamtoa wasiwasi kwa kumpa maneno ya kutia matumaini. Haraka madaktari wa hospitali hiyo Maarufu jijini wakavalia gwanda zao na kuanza hekaheka za kuwahudumia mabinti hao. Cha kwanza walichokifanya ni kuchukua vipimo kwa kila binti na kuingia maabara, na baada ya dakika 10 wakarudi na majibu yaliyoeleza kuwa mabinti hao walidungwa sindano zenye sumu ambayo zitakuwa zinawatafuna taratibu kwa siku 14. Aidha, daktari huyo akaeleza jinsi gani wanaweza kuwaponya mabinti hao. Hakuwa na tiba kabisa, kwani waliowachoma sindano hizo ndio wenye dawa ya kuiondoa sumu hiyo mwilini, na hapo walipozungumza sumu hiyo ilikwisha enea mwili mzima, na sasa kilichobaki ni kuanza kuua viungo taratibu sana. Kazi ya kuwasaka wale watekaji ikawawia tena upya, huku ikiwa lazimu kutumia njia yoyote ili waweze kuwanusuru mabinti zao. Dokta, huwezi kumtibu binti yangu kweli? Hapana, usiniambie kabisa. Rais Noel Mkwakwacha akabwata kwa uchungu, huku akiwa na maana tosha kabisa kumtahadharisha daktari asishindwe kumtibu mwanaye. Hakuna jinsi mkuu, hao jamaa wametumia sumu ya aina yake ambayo haiwezi kutoka mwilini bila kuwa na dawa hiyo walioitengeneza kuiondoa sumu hiyo. Lakini nachofahamu mimi, hawa watu mheshimiwa, wanapenda pesa tu, hakuna kingine. Akanyamaza na kumtazama rais. Katika wodi waliofikia mabinti hao wakajikuta wakiamka na kujikuta wakiwa chumbani, chumba kilichozungukwa na mitambo michache sana, huku mbele yao ukutani kukiwa na kioo kikubwa kilichowaonyesha mwili wao mzima kwa ndani. Walipotazama kwa umakini wakabaini hakuna mtu yeyote chumbani mle. Wote wakatazama kwa muda kabla hawajainuka na kuketi kitako kitandani mwao. Tupo wapi hapa? Diana akauliza huku akishangaa shangaa mle ndani bila kugundua kitu chochote. Hakuna aliyefahamu kabisa. Alichunguza kwa umakini ndipo alipobaini kuwa ni hospitali. Ni baada ya kuwaona mashuka pamoja na harufu kali za madawa mle chumbani, akajilaza kwenye kitanda kile na kubaki akitumbua macho tu. Dakika kama 5 mbele, mlango wa chumba kile ukafunguliwa na madaktari wawili waliovalia sare zao, huku akiambatana na rais akiwa na mke wake pamoja na George Mbasho. Mke wa rais alikuwa na hofu kubwa na muda wote alikuwa analia kiasi kwamba macho yake yakabadilika rangi na kuwa mekundu. Akakimbilia pale alipo mwanaye na kumkumbatia kwa nguvu, huku akitoka na kilio cha kwikwi. Muda huo huo akaingia tena rais wa Rwanda, na akiwa na mke wake pamoja na mtu mwingine wa karibu yake. Walihamanika kwa muda pale ndani kabla hawajaondolewa na madaktari. Hakukuwa na la kufanya kuwaponya wale mabinti zaidi ya kupanga mikakati ya kuwanasa waliofanya kitendo kile. Mara moja wale mabinti Diana na Marcela wakachukuliwa kutoka pale hospitalini na kupelekwa Ikulu. Wakati huo mipango ya kuwaponya ikiendelea kwa kasi. Upande wa Geza, siku iliyofuata ilikuwa na habari mpya kabisa kwa Geza Ulole. Akiwa nyumbani kwake ameketi kwenye kiti cha plastiki, pembeni yake akiwa Swedi. Waliumiza kichwa ni namna gani wanaweza kuwatia mikononi wale jamaa hatari walioongozwa na Inspekta Makulumula. Na ndipo kichwa cha Geza kilichocheza na fikra kwa uharaka sana. Akaja na jibu kwa Swedi. Swedi akaketi vizuri na kuanza kumsikiliza Geza kile kitu alichofikiria kwa muda ule. Geza akakohoa kidogo na kumtazama Swedi, kisha akaanza kumwambia, Swedi, unaweza kupigana kwanza? Geza akamuuliza swali kabla hajaendelea kumfafanulia kile kitu kilichoanza. Sio sana. Kwa nini unaniuliza swali kama hilo? Swedi akajibu huku akitoa swali kwa Geza, kama ulivyoisoma hiyo habari, ila achana hayo. Geza akajikalisha vizuri na kuendelea kusema, hakuna njia nyingine zaidi ya kupambana ili kupata kitu tukitakacho, mdogo wangu, na ili ujinga huu utokomee kabisa, basi lazima tuwe imara kabisa katika hili, la sivyo tunaweza kuwa kwenye hatari kubwa, ila sio kwa mimi, labda wewe. Geza akazungumza huku akitabasamu. Hakuwa ameeleweka kwa Swedi, akabaki akimtumbulia macho tu. Sijakuelewa kaka. Utanielewa tu ndugu yangu. Geza akaendelea kufafanua hoja yake. Alimwambia Swedi kuwa ili kuipata ile dawa ambayo ingeliponya uhai wa mabinti wale wawili, basi lazima wawe makini katika kuzipata dawa hizo kutoka kwenye mikono ya wale jamaa katili. Ilitakiwa iwe hivyo tu ili wajipatie donge nono. Tukio hilo liliwapasa walifanya kabla ya watu kutoka serikalini waanze kuingia kwenye msako wa watu wale wanaharamu na hatimaye kukosa nafasi ya wao kuipata ile dawa yenye umuhimu sana. Hivyo basi lazima tufanye hima kuliko upande mwingine, na ndiyo maana nikakuuliza unaweza mkono?
Wale jamaa hawana mzaa kabisa eti. Geza akaweka kituo na kumtazama Swedi, macho yalimdondoka tu. Ile ni hatari nyingine sasa. Kuwaingia wale watu wenye uhatari ilikuwa ni shughuli nyingine sana kwa Swedi. Pale alipoketi akajikuta akiwaza mbali sana, mpaka Geza anakuja kumchapa kibao na kushtuka. Dogo, unawaza kitu gani haswa? Ha! Swedi akakubali kwa shingo upande, na hapo mikakati ikaanza kwa uharaka. Ndani ya siku ile wakafanikiwa kutambua kituo kinachofanywa kazi na Inspekta Makulumula. Ni Jumatano tulivu kabisa katika ofisi ya Inspekta Makulumula. Bado aliendelea kufanya kazi yake ya kila siku. Baada ya kuhitimu saa 7 za mchana ndipo alipopata mgeni. Mgeni alivaa nguo za heshima huku akitoa tabasamu murua mno. Ilikuwa Swedi, na kwa muda ule alionekana peke yake pale ndani. Akakaribishwa na mzee huyo, naye akaketi. Ehe, kijana, habari yako? Inspekta akasalimia kwa bashasha. Safi. Akazama katika mfuko wake wa suruali na kutoa simu. Akaingia kwenye upande wa video na kumwonyesha ile simu Inspekta Makulumula. Hakuamini alichokiona kwenye ile simu, video fupi iliyoanza kumtoa jasho pale na kujua kitu gani kinaendelea pale ofisini kwake. Tukio analoliona kwenye ile simu linampelekea mbali sana kuhusu familia yake, kwani Swedi alikuwa amemwonyesha ile video iliyomwonyesha mke wa inspekta akiwa amefungwa kitambaa mdomoni huku akihema kwa shida sana. Macho yalimtoka kwa uoga kutoka pale kwa mke wake. Kamera ikazungushwa na kuwaonyesha watoto wake wawili anaowapenda sana. Moyo ukamdunda akiwa bado haamini kile kitu cha mbele yake. Mara akawekewa bastola kwenye paji la uso na Swedi. Nini sasa we bwana mdogo, unavamia kituo cha polisi na kuleta ujinga wako he? Inspekta akapayuka kwa jazba sana, lakini hicho kitu hakikumpa wasiwasi Swedi. Taratibu mzee, ni mambo ya kuweka sawa tu haya. Swedi akazungumza kwa upole sana, analolifanya ni la kawaida tu. Unatokea wapi? Akakwamishwa kwa pigo la kitako cha bastola. Kelele basi, unaona hii bastola ina kiwambo, kwa hiyo nitakumwaga ubongo kimya kimya kama ukiwa msumbufu kiasi hiki. Swedi akakoroma na inspekta akakaa kimya, huku sura yake ikiwa imekunjika kwa hasira. Akaamrishwa aketi kwenye kiti na yeye akafanya hivyo. Mada ikakaa mezani mara moja. Taiachia familia yako kama ukileta hiyo dawa ndani ya masaa 48. Swedi akanena. Familia yangu mmeipeleka wapi nyie kenge? Na hiyo dawa mnaosema mbona siwaelewi? Akafoka kwa hasira. Utatoa ushirikiano au? Swedi akauliza swali fupi na kupuuzia maneno ya Inspekta Makulumula. Nijibu kwanza swali langu, sikuja kubishana hapa mzee wangu. Ah, na hapo akajikuta anainuka na kutoa simu yake tena, ili hali bastola yake ikiwa mbele ya Inspekta Makulumula. Akabonyeza batani kadhaa na kuiweka sikioni. Kaka, hili zeli bisha ise, hebu uwa kwanza mtoto wake mmoja. Swedi akazungumza, ndipo Inspekta Makulumula alipomaka kwa ghadhabu, huku macho akayatoa. Ah, usifanye huo ujinga kijana wangu, tuyamalize tu. Da, akatoa rai kwa pupa baada ya kusikia sauti ile, mkwala ule wa kuuawa kwa mtoto wake. Kaa chini taratibu, mjinga wewe. Swedi akafoka na Inspekta Makulumula akaketi chini kwa upole. Baada ya kitisho cha Swedi akajifanya kama anaongea na mtu wakati hakufanya hivyo. Akakata simu yake na kumtazama mzee wa watu pale kwenye kiti akiwa anavujwa na jasho, japokuwa kulikuwa na feni juu, lakini haikuonesha msaada wake. Tumekupa masaa mangapi vile? Swedi akauliza kwa kebehi. 48 dogo, Inspekta akajibu. Sasa ukijifanya kuleta ujanja, nitaanza na yule mtoto wako yule, halafu nafuata mkeo, kisha wa mwisho wake, sawa? Inspekta Makulumula hakujibu kitu zaidi ya kumtazama tu yule kijana aliyemsemesha. Muda huo Swedi akafungua mlango na kuondoka zake mle ndani. Hali ilikuwa tete kwa upande wa Makulumula. Hakujua aanze wapi kufanya hiyo kazi. Akajikuta anatoka nje ya ile ofisi na kuingia garini kwake, kisha akapotea eneo lile. Njiani aliongea na wafuasi wake kitu kilichomkuta muda mfupi uliopita. Alikanyaga moto mpaka nyumbani kwake Mbezi. Hapo akakutana na mlinzi akiwa hana wasiwasi kabisa. Mke wangu yupo? Makulumula akauliza kwa sauti ya hofu, na jibu alilopata kutoka kwa mlinzi wake limpa wakati mgumu kabisa. Naam, hiyo ni sehemu ya 32 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Binti Rayana. Je, Inspekta Makulumula atamkuta mke wake nyumbani ama Ama atakuta akina Swedi na Geza wameshawateka kama ambavyo alikuwa anaonyeshwa akiwa ofisini kwake. Usikose kufuatilia sehemu ya 33 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Binti Rayana. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu hii ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hii. Binti Rayana.